Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz akiwa nchini Uingereza ametoa tuzo. Sasa full details nazo na nitakufahamisha hapa. Join na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo kliki alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa na notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha information zote hapa town, unaweza kuzipata kupitia hapa Dundee TV, Home of Entertainment. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Diamond Platnumz of course anatajwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi kwa Bongo, lakini pia ni msanii ambaye anatajwa kwamba vitu vingi sana ambavyo amevifanya, lakini pia ameipeleka industry ya Bongo Flava to the next kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa. Of course iko wazi mafanikio mengi ambayo ameweza kuyapata kwenye career yake kwenye kipindi tu cha miaka isiyopungua 10 mpaka sasa hivi kwenye game. Ameshafanikiwa kuweza kufanya vitu vingi sana, amesaidia watu wengi sana ambao pia hata wao binafsi wametoboa na wanakiri kabisa kwamba Diamond Platnumz amewavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo iko wazi na nafikiri pia watu wengi pia wanaona vile vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz. Sasa usiku wa kuamkia leo jamaa ametoa tuzo akiwa pale nchini Uingereza, na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV wameposti ama wameandika hicho ambacho kimefanyika usiku wa jana, na wameandika hivi: star wa muziki wa Bongo Flava then waka mention Diamond Platnumz ametunikiwa tuzo ya Philanthropic Endeavor Community Action kutokana na mchango wake kwa jamii kwenye tuzo za Best of Africa ambazo zinafahamika maarufu kama BOA jijini London nchini Uingereza. Na ameendelea kuandika kwamba ikiwa ni mwaka huu zimefanyika kwa mara ya 4, tuzo za BOA huwa zinawaleta pamoja watu mbalimbali ambao wanaunga mkono na kushiriki kwenye maendeleo na maadili ya kiuchumi katika bara zima. Pamoja na kuwa tuzo hizo washindi wengine kwenye vipengele mbalimbali, baadhi ya watu wengine pia walioshinda usiku wa kuamkia leo ni pamoja na Fuse ODG, lakini pia Wilfried Zaha, lakini ameondoka na tuzo mwingine ni Mosamba, N'Golo Kante, lakini pia Stormize pia ametoa tuzo hizo ambazo zimehudhuriwa pia na watu wengine mashughuli ama watu mbalimbali kama wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Manchester United akiwemo Rio Ferdinand ambaye ameonekana yuko pichani na Diamond Platnumz kwenye usiku wa kuamkia leo. Diamond Platnumz pia ameweza kuwashukuru ama ameweza kushukuru kulingana na tuzo hiyo ambayo ameweza kuitoa kwa kusema kwamba tunakuwa na kuacha wengine, na kama ambavyo nimeweza kuzungumza jana, lengo siku zote ni kuweka mambo sawa kwenye kile ambacho tunakifanya, na sasa hivi tunaunganisha dots, na akasema kwamba philanthropy imefanya vitu vikubwa sana na vitu vingi ambavyo wanaendelea kuvifanya kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kwenye hiyo event ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo wa kuweza kutoa tuzo kwa watu mbalimbali na watu ambao tuzo hizi zimetolewa kwa watu ambao wana mchango zaidi. Diamond Platnumz, picha mbalimbali ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi zinamuonyesha akiwa na furaha akiwa pamoja na mastaa wengine kama N'Golo Kante, Wilfried Zaha, na hiyo tu ni baada ya kuweza kupokea tuzo hizo kubwa za heshima jijini London ambazo nimekuambia zinafahamika kama BOA Awards. Tuzo hizo ambazo zimetolewa kwa watu wengi tu, na nimekutajia baadhi yao ambao wameweza kufanikiwa kuweza kutoa tuzo hiyo. Kwa hiyo kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz ameweza kutuwakilisha vyema na ameweza kuondoka na tuzo hiyo. Kwa hiyo pengine nafikiri kama kumbukumbu zangu pia ziko vizuri, kwa mwaka huu 2019 inaweza ikawa ndo tuzo yake ya kwanza ambayo ameitwaa, na huenda ikafungua milango ya tuzo nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuja ama ataendelea kuzipata Diamond Platnumz. Kama nimevyokuambia kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika kwa sasa hivi kwa Afrika, kwa sababu East Africa tayari ameshakwisha kuimaliza. Kwa hiyo wanaweza kusema kwa Afrika, na sasa hivi sasa yuko duniani kabisa. Kama ameweza kuonekana na watu ambao wako nchini Uingereza, maana yake tunasema sasa jamaa yuko worldwide, yani dunia nzima kwa ujumla, na vitu vingine vikubwa ambavyo anaendelea kuvifanya, na vyote hivi ni kupitia kwenye muziki ama kupitia kwenye sanaa ya muziki ambayo inafanya vitu vyote hivi, ama kwa juhudi zake binafsi pia ambazo zinampeleka kote huku, na tunaendelea kushuhudia vitu vizuri ambavyo anaendelea kuvifanya na akiendelea kuvipata kupitia karia yake ya muziki. Lakini pia kwenye hivi ambavyo anavifanya na tuzo ambazo anaendelea kuzitoa, manake ni kwamba anaendelea kutengeneza rekodi mbalimbali ambazo pengine nyingine hazijawahi kuwekwa kabisa ama nyingine zilishakuwepo, lakini kwa sasa hivi pengine Diamond Platnumz ameanza kuvunja rekodi hizo ambazo zilishawahi kuwekwa, na anavyoendelea mbele maana yake ni kwamba anazidi kusogea mbali zaidi. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwingine ambaye atakuja sasa nyuma ya Diamond Platnumz, pengine naye kuja kuzivunja rekodi hizo, kwa maana ya kwamba kuja kumpita kabisa ama kuja kufanya makubwa zaidi ya ambayo yeye ameweza kuyafanya. Tunafahamu hivyo kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wana uwezo. Kwa hiyo kupitia jitihada ambazo wanaweza kuzifanya, basi pengine tunaweza tukapata kina Diamond Platnumz wengine, na ingekuwa ni jambo zuri sana na jambo jema, kwa sababu tungekuwa na wawakilishi wengi sana kwenye vitu vingi ambavyo vitakuwa vinafanyika kwa hapa nyumbani, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunapotaja hatutaji mtu mmoja. Natamani tungekuwa na kina Diamond Platnumz wasiopungua 10 ama zaidi ya 10 ambao wangekuwa wanafanya vitu vizuri na vitu vikubwa kama ambavyo tunaviona kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wengine pia ambao wapo kwenye industry wanatakiwa kuweza kuchukua kama funzo ama kuweza kuchukua kama challenge ambayo wanatakiwa kuweza kuifanyia kazi na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kumove on kama ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kwenye hilo. Iko wazi kabisa, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anapinga kwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii kwa hapa nyumbani ambao wana mafanikio makubwa sana kupitia industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini pia ameendelea kuwashawishi watu wengine kuweza kufanya vitu vizuri zaidi, lakini pia bado ana ule moyo wa kuendelea kusaidia watu wengine na kuwanyanyua kuweza kufika sehemu nyingine ama kuweza kufika sehemu za mbali zaidi. Kwa details zaidi endelea kubakia hapa hapa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo bado vinaendelea. Kwa hiyo ili usiwe unapitwa na vitu vyote hivi, basi baki hapa kupitia Dan D TV na information zote zitakuwa zina kufikia. Sasa ili zikufikie kwa urahisi zaidi, wacha nikusogezee mchongo, ni simple, unaweza tu kukliki subscribe, then baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Hiyo inakuwa ni kama tiketi yako, kwa maana ya kwamba kila taarifa ambayo itakuwa imeweza kuchapishwa ama information zote ambazo zinakuwa zimeweza kuchapishwa, basi maybe inawezekana ukawa uko mbali na simu, basi utakuta notification kupitia kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia na utakuwa na uwezo wa kuweza kuingia sasa kuweza kufuatilia. Ila kama tayari umesha subscribe ama umeshafanya hivyo vyote, basi big up sana kwako na endelea kubaki hapo hapo kupitia Dan D TV, na asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Dan D TV. Nafahamu utakuwa na comments ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na sisi, Basi ni ruksa nikwambie, unaweza kufanya hivyo kupitia chini ya video hii ukaandika maoni yako ama comment zako kwa kuzingatia taratibu na kanuni za mitandao ya kijamii bila kuvunja taratibu hizo na sheria ambazo zimewekwa. Lugha kali, matusi na vitu vingine havikubaliki ama havitakiwi kabisa. Una maoni binafsi ama una chochote binafsi ambacho ungependa kushare na mimi, simple, unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter pekee kwa kunifollow ama kwa kunimention, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Usipojituma utatumwa milele.